Mambo vipi? Karibu sana kwenye makala hii ambayo lengo lake ni kujiuliza maswali magumu kuhusiana na tukio zima la Ommy Dimpoz, na maswali haya magumu yanaweza kaleta mtazamo hasi au yakaleta hisia mbaya kwa watu ambao wana mtazamo mdogo ambao hawataki kufikiria sana. Nadhani utakuwa unafahamu kuhusiana na hali ya msanii Ommy Dimpoz ambaye taarifa zake za kuumwa zimekuwa zikienea sana mitandaoni, lakini pia ambayo alitajwa kwamba alikuwa akiumwa maradhi ya koo ambayo yalisababisha yeye kushindwa kumeza chakula na kuweza kuimba kama inavyotakiwa. Sasa baada ya interview ambayo ilifanywa na mtangazaji wa Clouds FM Millard Ayo kupitia kipindi chake cha Amplifier, Ommy Dimpoz kutoka South Africa aliweza kuthibitisha kwamba matibabu yake au majibu ambayo alipewa na madaktari yalihusisha yeye kuwekewa sumu ambayo sio sumu ya chakula kama food poisoning, lakini ni sumu ambayo inaweza kuwa iliwekwa kwenye chakula au kinywaji ambacho yeye alikitumia. Kwa hiyo sumu hii sio ile inayotokana na chakula, ni sumu ambayo ilikuwa kwenye kinywaji au chakula ambacho yani ambayo sumu hiyo sio natural, yani sio asili ambayo imetengenezwa na chakula, lakini ni sumu ya kuwekwa. Hii ndio sehemu ambayo tunaanza kujiuliza maswali magumu ambayo kwa mtu wa kawaida anaweza kaa hajajiuliza mpaka sasa. Je, ni nani anaweza kaa amemwekea sumu Ommy Dimpoz na lengo la kumwekea sumu hiyo ilikuwa ni nini? Je, ni kumuua au ni kumfanya asiweze kufanya kazi zake zingine za kimuziki, kwa sababu mfumo ule umeweza kuaffect kabisa hadi sauti yake ambayo inawezekana kutokana na interview tulivyoitazama, inawezekana kwa muda huu akawa hawezi kuimba. Kwa hiyo ni maswali ambayo yanaanza kuja vichwani mwetu, ni nani ambaye amemwekea sumu na kwa lengo lake lilikuwa ni kumuua au ni kumharibia kazi? Kama ni kumuua, basi wangemwekea sumu ambayo ni ya haraka zaidi. Lakini kwa mtazamo wangu nahisi inawezekana ikawa ni sumu ambayo ilitarajiwa kuweza kufanya kazi taratibu ili kumharibia uwezo wake wa kuimba na asiweze kufanya kazi zingine. Hivyo moja kwa moja angeweza kushuka kimuziki. Kutokana na jarida la Crime ambalo linatolewa nchini Marekani na linalohusisha masuala ya uhalifu ambao unahusiana na mauaji pamoja na uwekewaji wa sumu au na uhalifu wa aina nyingine, ulitoa baadhi ya njia ambazo inawezekana zikawa hazijafikiriwa sana, lakini ni njia ambazo huwa zinatumika kuwatafuta wahusika wa tukio fulani pale ambapo wanakuwa hawajulikani. Na moja kati ya hatua ambalo jarida hili la Crime liliweza kuandika ni kuweza kufuatilia kila mtu mhusika ambaye anaweza kuwa anahusiana na mtu ambaye ametendewa au mtu ambaye ameuawa au amekusudiwa au alihusishwa kwenye jaribio la kuuawa. Hatua hiyo inaitwa follow every lead. Kufollow every lead ni kufata kila aina ya kiashiria ambacho kinawezekana kikaleta majibu. Na hapa ndipo inahusika watu wote wa karibu ambao walikuwa na mtu huyo wanaanza kufuatiliwa, inawezekana mmoja wao akawa anahusika. Na zaidi watu ambao wanafuatiliwa ni wale ambao walikuwa na ugomvi au walikuwa hawana maelewano mazuri kipindi kabla tukio hilo halijatokea la kutaka mtu huyo kudhuriwa au kuuawa au kuweza kudhurika kwa aina yoyote au kuumizwa kwa aina yoyote. Sasa tukijiuliza, tukirudi nyuma katika makala hii ambayo haina lengo la kumtaja mtu yeyote kama mhusika, lakini ni kujiuliza maswali ambayo kwamba yeyote anaweza kawezekana kati ya hawa. Ni kujiuliza nani ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuwa amesababisha tukio hili. Tukianza na wahusika wa kwanza ambao nataka kuwaweka kwenye kundi ambalo naweza kujiuliza maswali magumu kama wanahusika, ni wafanyabiashara ambao Ommy Dimpoz amekuwa akifanya nao. Wote tunafahamu kwa kipindi kirefu Ommy Dimpoz alikuwa hafanyi kazi yoyote, lakini akionekana kula bata sana kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana alikuwa akifanya biashara nyingine ambayo ilikuwa ikimuingizia kipato. Je, mmoja kati ya wafanyabiashara hawa inawezekana waligombana na ikafikia hatua akawekewa sumu kwenye chakula chake au kinywaji? Hili ni swali ambalo najiuliza, na tunafahamu kwamba kwenye masuala ya kibiashara watu wengi hufanya vitu vingi vya hatari ili kuweza kujilinda au kulinda maslahi yao. Kwa hiyo je, Ommy Dimpoz aliwekewa swali la kwanza tunajiuliza, je, ni wafanyabiashara ambao walimwekea Ommy Dimpoz sumu au la? Swali linabaki, hatuna jibu kwa sababu bado hatuna uhakika, na wala hii sio ripoti ya kiserikali au sio ripoti maalum ambayo ya kiofisi, bali ni kujiuliza maswali tu. Mtu namba mbili, tukumbuke kwamba mwaka 2017 mwishoni, miezi ya Agosti mpaka Novemba, Ommy Dimpoz alikuwa kwenye ugomvi mkubwa na akaingia kwenye vita ya maneno ambayo ilifikisha hadi kwenye media na msanii ambaye walikuwa ni marafiki sana, na hii ilifikia kwenye hatua kwamba wakaanza kuingiza wazazi, ambao hatua hiyo ilikuwa ni mbaya sana na watu wengi waliikemea. Sasa inawezekana, je, Inawezekana kwamba Ommy Dimpoz aliwekewa sumu kwenye chakula au kinywaji ili asiweze kuimba tena au kufanya shughuli zake kutokana na ugomvi ambao alikuwa nao. Lakini tufahamu kwanza pia Ommy Dimpoz kabla hajaingia kwenye management mpya Rockstar 4000 ambayo yupo msanii Alikiba, alikuwepo kwenye management ambayo ilikuwa inaitwa Entertainment chini ya meneja wake, na baada ya muda zilisikika taarifa kwamba Ommy Dimpoz ameweza kutofautiana na meneja wake huyo na kuamua kuondoka kwenye management hiyo na kuanza kujisimamia mpaka pale alipoingia kwenye management mpya 4000 Rockstar. Lakini kwenye mazungumzo ambayo aliyafanya meneja wake huyo na gazeti la Mwananchi aliweza kusema na Mwananchi Digital Limited aliweza kusema kwamba moja kati ya swali alilouliza ni kwamba anamkumbuka nini, anakikumbuka kwa Ommy Dimpoz, kwa sababu katika interview alisema kwamba Ommy Dimpoz ameshuka sana kimuziki. Lakini sehemu iliyonishtua na kuhisi kwamba walikuwa na ugomvi ni sehemu aliyoulizwa unakumbuka nini kwa Ommy Dimpoz, na mnukuu sema, simkumbuki kwa chochote wala sijawahi kumkumbuka kwa sababu sina mawasiliano naye, hivyo kila mmoja yuko mbali na upeo wa mwenzie, aliongeza. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni mmoja kati ya watu waliofanya kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 5, haiwezekani wakawa kumbukani. Labda kuwe na ugomvi kati yao ndio unapelekea watu kutokukumbukana au kuonana katika taswira ambayo hakutokuwa na mawasiliano. Kwa hiyo huyo ni mmoja kati ya watu ambao tunajiuliza, je, anaweza kawa alihusika kutokana na hasira za kufanya za Ommy Dimpoz kuondoka kwenye management yake? Jibu hatuna, kwa sababu hii sio ripoti maalum. Lakini suspect wa mwisho ni mpenzi wake. Tukumbuke kwamba Ommy Dimpoz aliingia kwenye kashfa ya ushoga mara nyingi sana na ikabidi aweze kuwa anawatambulisha watu wasichana mbalimbali kama wapenzi wake, na hii ilikuwa ni njia ya yeye kujisafisha au Kwa hiyo inawezekana katika masuala ya mapenzi ilifikia hatua kama msanii Ommy Dimpoz alikuwa na wanawake wengi maybe, au aliweza kutofautiana na mmoja kati ya wapenzi wake na ikasababisha kuwekewa sumu hiyo, kwa sababu mtu aliyemwekea sumu, kama ni sumu iliyoko kwenye chakula, basi ni mtu ambaye yuko naye karibu sana. Kwa hiyo hilo inaleta maswali kati ya watu hao, ni nani anaweza kawa amehusika? Hatuna jibu. Hii sio ripoti maalum wala sio ripoti ya chombo chochote cha usalama na wala sio ripoti ambayo inatakiwa ichukuliwe kama majibu rasmi.